Hakika wewe ni mwaminifu. Tunatangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako, e Bwana, kila wakati. Asante kwa sababu hata kusimama kwangu hapa ni kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu. Ninakushukuru na kuliadhimisha mno jina lako, e Bwana. Saa imefika ya kusikia kutoka kwako Mwenyezi Mungu. Kiu na shauku yetu, e Bwana, ni kupata neno litakaloweza kuhuisha nafsi zetu kwa upya kwa damu ya Yesu Kristo. Waliokata tamaa, Baba, wakakutane na neno la matumaini. Wenye dhambi wakakutane na neno la kuwafanya kuwa watakatifu. O Mungu wetu na Baba yetu, zungumza na mioyo yetu. Sasa Roho Mtakatifu, tunajiachilia chini ya mamlaka yako, e Bwana. Tufundishe, tuonye, tutakase, tufinyange, tuelekeze sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnasema Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Basi ujumbe ambao Mungu amenipa siku ya leo unatoka kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 28 na mstari ule wa 16. Alafu nitasoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 7. Hiyo mistari miwili, Isaya sura ya 28 mstari wa 16, alafu tutakwenda kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema namna hii kwenye Isaya sura ile ya 28 mstari wa 16, anasema hivi: kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni. Angalia, sikiliza hayo maneno. Naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, koma, jiwe la pembeni lenye thamani, koma, msingi ulio imara. Yeye amwaminie hatafanya haraka. Hayo ni maneno ya msingi sana. Lakini ukija ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ile ya 2 na mstari ule wa 4 mpaka wa 7, anasema hivi: kuanzia mstari wa 3, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Napenda mistari inayofuata. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka Sayuni, katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi napenda hayo maneno, heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Tuongezee mstari wa 8. Tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nataka kuona ushirikiano wenu. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe ambao Mungu amenipa kutoka kwenye hivi vifungu viwili vya maandiko nimeupa kichwa kinachosema Yesu ni jiwe la Mungu katika Sayuni kwa ajili yetu. Yesu ni jiwe la Mungu katika Sayuni. Yesu ni jiwe la Mungu katika Sayuni kwa ajili yetu. Yesu ni jiwe la Mungu katika Sayuni kwa ajili yetu. Tuko pamoja? Yesu ni jiwe la Mungu katika Sayuni kwa ajili yetu. Siku nyingine usipokuja na kalamu na Biblia nitakutoa nje, wewe uliovaa nguo nyekundu. Yesu ni jiwe la Mungu katika Sayuni kwa ajili yetu. Sasa basi, Roho Mtakatifu amekusudia kukufanya wewe na mimi tuelewe kuwa Yesu ni jiwe la Mungu na kwamba Mungu ameamua kuliweka hilo jiwe katika Sayuni kwa makusudi ili sisi tuweze kunufaika nalo. Ndiyo maana hakuliweka mahali pengine hilo jiwe, akaliweka katika Sayuni. Ndiyo maana anasema ni kwa ajili yetu. Yesu ni jiwe la Mungu katika Sayuni, sio kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili yetu. Tuna manufaa na hilo jiwe. Sasa ili utafute hilo jiwe na kupata manufaa ambayo Mungu aliyakusudia, kitu cha kwanza lazima uitafute Sayuni. Tuko sawa sawa? Maana jiwe limewekwa Sayuni. Sasa ukitaka unufaike na hilo jiwe, lazima kwanza uitafute Sayuni au ujue Sayuni ni kitu gani. Tunaimba kila siku, twende juu Sayuni, mlima ni Sayuni. Sayuni ni kitu gani? Binti Sayuni. Sayuni ni nini? Tunaenda sawa sawa? Nisikilize kwa makini. Sayuni ulikuwa mji au ngome ya Wayebusi. Hebu sema Wayebusi. Ulikuwa ni mji au ngome ya Wayebusi. Nitakupa maandiko, wewe utasoma kwa wakati wako. Ukiangalia kwenye Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 9. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 9. Na Daudi aliuteka huu mji wa Wayebusi, aliuteka akaufanya mali yake. Na hawa Wayebusi, unaniuliza mchungaji, Wayebusi ni watu gani? Wayebusi ilikuwa ni kabila la Kikanaani waliokuwa kule Yerusalemu. Na hawa Wayebusi walitokea kwa Hamu. Mnajua Hamu ni nani? Hamu alikuwa ni mtoto wa nani? Mtoto wa ni Noa au Nuhu? Haya, hivyo hivyo. Walitokea kwa mtoto walitokea kwa Hamu, mtoto wa Nuhu, kupitia kwa mtoto wake aliyekuwa anaitwa Kanaani. Manake Kanaani ni mtoto wa Hamu, Hamu ni mtoto wa Nuhu. Sasa ili kabila la Wayebusi lilitokea kwa Kanaani ambaye ni mtoto wa Hamu, ambaye Hamu ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Nuhu. Tuko pamoja? Soma mwenyewe Mwanzo sura ya 15 mstari wa 16 ukipata muda. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 16 na Kumbukumbu la Torati 20:18. Utaona hapo vizuri kabisa. Lakini nakueleza ili uelewe Sayuni maana yake nini. Tufuatane. Usipoelewa Sayuni hutaweza kunufaika na jiwe la Mungu ambalo ni Yesu Kristo. Anasema Daudi alilileta sanduku la Bwana Sayuni, na mlima Sayuni ukawa wote mtakatifu. Kumbuka ameteka huo mji wa Sayuni. Alipolileta sanduku la Bwana akalileta Sayuni. Sasa mahali ambapo Bwana yuko kila kitu kinakuwa kitakatifu. Kwa hiyo mpaka mlima Sayuni ukawa ni mlima wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Suleiman alipoleta sanduku hekaluni, neno Sayuni likapanuliwa ili kufanya sanduku la Bwana liwemo wapi? Liwemo Sayuni. Kwa hiyo Yerusalemu yote ikawa ni Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu nzima ikawa ni Sayuni ya Bwana. Lakini neno Sayuni pia linatumika kama kanisa la Kiyahudi, kanisa la Kiyahudi. Zaburi 126 mstari wa kwanza. Lakini neno hili Sayuni linatumika pia kama mbingu, kama mbingu. Hii lazima nikusomee. Inatumika kama mbingu. Kifunua pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari ule wa kwanza. Anasema, kisha nikaona natazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kisha nikaona natazama mbinguni huko, natazama huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni. Mbinguni huko, mlima Sayuni, mbinguni. Mbingu inaelezwa kama Sayuni. Lakini ukiangalia kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 na 23. Waebrania 12 mstari wa 22 na wa 23 anasema namna hii: bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni. Unaona hiyo connection? Sayuni na Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilitaka mpaka hapo twende sawa sawa. Umeweza kupata picha sasa kwamba Sayuni ni kitu gani? Tuko pamoja? Sasa Mungu aliona kwamba katika Sayuni hakuna msingi, hakuna msingi, hakuna msingi katika Sayuni. Maana yake ukiangalia mstari wa kwanza wa sura ya 28 kitabu cha Isaya mpaka ukija ule wa 16, utaona pale jinsi ambavyo makuhani, wafalme walikuwa ni walevi, walikuwa ni waovu, walikuwa wamemwacha Mungu. Na ukiangalia mfalme Hezekia, yeye alikuwa ana watumainia wa Misri kwa ajili ya kuwapiga Waashuru. Na baba yake alikuwa anaitwa mfalme Ahazi. Yeye aliwatumainia Waashuru kwa ajili ya kuwapiga wale wa Asiria. Lakini Isaya anasimama kama nabii, anawaambia msitegemee mataifa mengine isipokuwa tumaini lenu liwekeni kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Kwa hiyo Isaya akaja na ujumbe mzito, na ujumbe mzito. Wakawa wanamwambia, ukiangalia mstari wa 7 na wa 8 kule, wale manabii wakawa wanamwambia, kwani unatufundisha fundisha hivyo? Mstari wa 9 na wa 10 kule, unatufundisha kwani sisi ni watoto wadogo? Wakawa wanakataa neno la nabii Isaya. Wamejaa ulevi, wamejaa dhuluma katika taifa, wamejaa uovu. Mungu anaangalia namna hii, anaona katika Sayuni hakuna msingi. Hakuna msingi. Wamepoteza mwelekeo. Ndipo anakuja na mkakati wa kuweka jiwe katika Sayuni, ili hilo jiwe anasema liwe msingi, liwe msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Wenye haki watafanya nini? Na Mungu anatazama Katika Sayuni, mahali ambapo kulitakiwa kuwe na msingi imara, hakuna msingi. Kwa nini? Wafalme hawamwamini Mungu tena, wanatumainia mataifa mengine. Makuhani wenyewe ndio walevi, waasherati, wamejaa namna hiyo. Msingi uko wapi? Hakuna msingi katika Sayuni. Ndio maana mstari ule wa 16 anasema kwa ajili ya hayo. Hayo yapi? Yanayoelezwa mstari wa 15 mpaka mstari wa kwanza. Utakuta ni uovu tupu umeelezwa pale na hali ya kutokumtumaini Bwana. Kwa hiyo ameeleza, alipofika mstari wa 16 anasema kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya hayo Mungu ameamua kuweka jiwe, ameamua kuweka jiwe katika Sayuni. Anasema kwa ajili ya hayo, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, liwe msingi. Na mimi nataka nikwambie, hakuna huduma inayoweza kustawi kama haina msingi. Hakuna, hakuna, hakuna ndoa inayoweza kusimama imara kama haina msingi. Na wewe angalia aina ya watu, aina ya watumishi tulionao katika nyakati zetu za sasa. Ukirudi ukiangalia msingi unakuta ni hovyo, unakuta ni hovyo. Unamwangalia mtu ni mtumishi, msingi wake ni nabii fulani lakini sio Yesu Kristo. Unamwangalia mtumishi huyo, ukiangalia msingi wake ni dhehebu fulani, lakini sio Yesu Kristo. Mungu anaangalia namna, anasema Sayuni imekosa msingi, imekosa msingi. Mimi ninaweka msingi katika Sayuni, jiwe, ninaweka jiwe katika Sayuni liwe msingi imara. Nabii wako hawezi kuwa jiwe ambalo ndiyo msingi katika Sayuni. Haiwezekani, haiwezekani. Utumishi wako hauwezi ukawa kwenye jiwe ambalo labda sijui ndio mtume wako. Haiwezekani. Mtume wako hawezi kuwa jiwe la msingi, haiwezekani. Mungu mwenyewe anasema naweka katika Sayuni jiwe ili liwe msingi kwa ajili ya utumishi wako, jiwe liwe msingi kwa ajili ya huduma yako, jiwe liwe msingi kwa ajili ya ndoa yako. Leo hii watu wameweka ndoa zao katika msingi wa mitume wao. Nakwambia hiyo ndoa lazima iporomoke. Wameweka ndoa zao katika msingi wa mitume na manabii wao, hiyo lazima iporomoke. Ndoa yako weka kwenye jiwe ambalo ni msingi, na hilo jiwe sio jingine, ni Yesu Kristo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna familia bora kama hakuna msingi bora. Hakuna taifa imara kama hakuna msingi imara. Ukiangalia aina ya watoto, ukiangalia aina ya waumini tulionao, utaona shida ni msingi, ni msingi. Kama msingi ingekuwa ni Yesu Kristo, usingeona watu wanaweka chumvi kwenye mapochi, usingeona watu wanaweka mafuta kwenye mapochi, usingeona watu wanaweka maji kwenye mapochi. Kwa nini? Kwa sababu huo ndio msingi wao. Oh, kataa mchana wa leo. Yesu anasema tazama, kwa ajili ya hayo. Hayo yapi? Hakuna msingi, ndio maana mnahangaika na mafuta. Kwa ajili ya hayo. Hayo yapi? Hakuna msingi, ndio maana mnahangaika na maji. Anasema mimi ninaweka msingi katika Sayuni, jiwe, jiwe, jiwe ambalo ni msingi. Glory be to God. Maji hayawezi kuwa msingi. Oh, mafuta hayawezi kuwa msingi. Tunabomoa, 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 tunaacha msingi ulio imara ambao ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia sema vitu vingine, lakini huwezi kumsema vibaya Yesu wetu, maana tunajua ndiyo msingi ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Dhehebu langu haliwezi kuwa msingi imara. Mchungaji wangu sio msingi wangu imara. Nabii wangu sio msingi wangu imara. Oh, Yesu Kristo ndiye msingi ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya uongo yanakuja yanataka kumfunika funika Yesu namna hii. Hatutakubali, tutamfukua ili Yesu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Wanajitahidi kuweka vitu ili Yesu asionekane. Tumepewa kazi moja tu ya kumdhihirisha Yesu Kristo mwana wa Mungu kama msingi ulio imara katika Sayuni. Glory be to God. Jesus. Mungu Jiwe Sayuni, anasema ni jiwe kuu la pembeni, jiwe kuu la pembeni. Isaya 28 anasema ameweka jiwe katika Sayuni liwe msingi. Maana yake anaangalia katika Sayuni mambo yaliyokuwa yakiendelea, hakuna msingi, ana set foundation. Maana yake Sayuni haiwezi kukaa bila msingi, naweka jiwe liwe msingi. Petro ana quote maneno aliyoyasema Nabii Isaya miaka chungu mzima iliyopita. Anasema imeandikwa katika maandiko. Maandiko ni yapi? Yale ya Isaya anayaquote. Imeandikwa katika maandiko. Alafu anasema heshima hii ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili yenu. Kwa nini hamjui wana wa Mungu? Mnahangaika na imani za ajabu ajabu. Anasema nimeweka jiwe liwe msingi. Heshima hii ni kwa ajili yenu, manake mtambue nimefanya hivi kwa ajili yenu. Yale maandiko yanagusa moyo wangu kwamba heshima hii, heshima hii, heshima hii nimewapa ninyi, mbona hamjui? Maana yake ni kwamba jiwe limebeba vitu vya kutusaidia. Usipojua kuwa Mungu ameweka jiwe katika Sayuni, kwa heshima yako hutapata kitu Mungu alichokikusudia. Unatakiwa ujue na kuamini, sio kujua tu. Ukijua tu haitakusaidia. Ndio maana kwenye Isaya 28:16 anasema yeye aaminie hatafanya haraka. Sawa sawa? Yeye aaminie hatafanya haraka. Na kwenye Petro wa kwanza 2:6 nimekusomea hivyo vifungu, anasema na kila amwaminie hatatahayarika. Kule anasema yeye aaminie hatafanya haraka, manake lazima uamini kile Mungu alichokifanya. Alafu huku kwenye Petro anasema yeye amwaminie. Huwezi kuamini bila kumwamini. Yaani ukishakuwa na imani na alichokifanya Mungu, lazima umwamini yeye aliyemweka Sayuni, ambaye ni jiwe, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiamini katika kile Mungu alichokifanya, utaweka imani katika hicho. Huwezi kuweka imani kama hujaamini, haiwezekani. Kuamini kuwa Mungu ameweka jiwe katika Sayuni ni jambo moja, lakini kuliamini jiwe lenyewe ni kitu kingine. Kuamini kuwa Mungu alimleta Yesu afe msalabani ni kitu kimoja, lakini kumwamini Yesu mwenyewe, aliyekufa msalabani, kama amekufa msalabani, ni jambo lingine. Unaweza ukasema tu mimi naamini alikufa msalabani, sawa, lakini unamwamini? Wakristo wengi wanaamini Yesu alikuja, alikufa, alifanya, sawa, lakini unachopungukiwa ni kumwamini yeye. Sasa Isaya 28:16, tunatembea na mstari wetu huo huo, anasema hili jiwe ambalo ni Yesu Kristo. Isaya anasema ni jiwe lililojaribiwa, limejaribiwa, limekuwa tested. Ni jiwe la thamani, huwezi kulinganisha na jiwe lingine lolote. Anasema ni msingi ulio imara. Come on. Roho Mtakatifu, fungua macho yetu ya ndani tuone mambo haya. Tuone mambo haya. Ni msingi ulio imara. Lisingefaa kuwekwa katika msingi bila kujaribiwa, kama linafaa au halifai. Yesu alijaribiwa na Ibilisi, lakini alishinda. Alikuwa tested. Alijaribiwa katika mambo yote kama sisi, Biblia inasema, lakini hakufanya dhambi. Kwenye msingi huweki tu jiwe kwa sababu unaweka jiwe. Hapana. Jiwe linalowekwa kwenye msingi ni jiwe ambalo linatakiwa libebe nyumba. Wajenzi wanajua jiwe kuu la pembeni ni jiwe linalokaa kwenye kona, ndio linabeba, linanyosha kona zote namna hii, na ndio linabeba uzito wa juu. Lazima liwe jiwe linaloaminika. Huwezi ukaweka tofali tu la ovyo ovyo. Hapana, hapana. Ndio maana anasema hili jiwe limejaribiwa, Limeangaliwa, limekuwa tested, jiwe la thamani limewekwa liwe msingi. Maana yake msingi ni kitu muhimu, lazima uweke kitu kinachoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema ni jiwe la thamani. Thamani ya nyumba ni jiwe linalobeba nyumba. Jiwe au mwamba ndio unafanya nyumba isiyumbe wakati wa dhoruba. Ndio maana anasema kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 24, kila atakayelisikia neno lake na kulitimiza na kuliishi na kulifanya na kulitendea kazi, anasema atakuwa kama mtu ambaye amejenga nyumba yake katika jiwe, katika mwamba. Anasema dhoruba zikija, mafuriko yakija, pepo zikivuma, oh, hiyo nyumba inasimama ngangari, inasimama ngangari. Ndio maana anasema ninaweka jiwe katika Sayuni, ili iwe msingi imara wa imani yako, msingi imara wa maisha yako. Pepo zikivuma, oh, uko kwenye msingi. Pepo zikivuma kwenye ndoa yako, unajua uko kwenye msingi. Dhoruba ikipiga namna hii, uko kwenye msingi. Pale Sayuni ni jiwe ambalo Mungu ameliweka uwe msingi imara. Ndio maana nataka nikwambie leo katika jina la Yesu Kristo, imani yako umeiweka wapi? Kama narudia tena, kama umeiweka kwa mchungaji wako, dhoruba ikija, wewe Ukristo wako unapotea. Kama imani yako umeiweka kwa mtume na nabii, siku akipotoka na wewe unaenda naye. Kama unajua imani yako umeiweka sijui kwenye dhehebu lako, likikumbwa na dhoruba unapeperuka. Oh, ni Yesu Kristo peke yake ambaye yeye ni mtuliza dhoruba. Kila dhoruba inayokuja, oh, yeye amesimama imara namna hii. Wanangu, tumshike Yesu, tumshike Yesu. Ndoa zetu zitaponya, maisha yetu ya ujana yatapona, utumishi wetu utapona. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni jiwe walilolikataa waashi. Oh, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Glory be to God. Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 20, sisi tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii, na Yesu akiwa ndiyo jiwe kuu la pembeni. Sasa sizungumzii manabii hawa. Biblia inasema msingi wa mitume na manabii. Hapa anazungumzia wakina Musa, anazungumzia wakina Daudi, ndio anasema tumejengwa kwenye msingi huo wa mafundisho yao huo, msingi wa mitume na manabii wakina Paulo, alafu anasema na Yesu mwenyewe ndiyo jiwe kuu la pembeni. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mtume wako, narudia tena, hawezi kuwa jiwe kuu la pembeni. Nabii wako hawezi kuwa jiwe kuu la pembeni. Mchungaji wako hawezi kuwa jiwe kuu la pembeni. Dini yako haiwezi kuwa jiwe kuu la pembeni. Oh, Yesu Kristo yeye ni jiwe kuu la pembeni, jiwe lililojaribiwa, jiwe la thamani, msingi ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni bora kuliko malaika. Yesu ni bora kuliko Moses. Yesu ni bora kuliko Haruni. Yesu ni bora kuliko nabii wako. Yesu ni bora kuliko mchungaji wako. Yesu ni bora kuliko mtume wako. Yesu ni bora kuliko msingi wa kanisa lako wewe unaojua wewe. Yesu anabaki kuwa bora kuliko kitu kingine chochote kile. Ndiyo maana ni msingi ulio imara na utabaki kuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndoa yako wewe umeweka kwenye msingi gani? Utumishi wako wewe umeweka kwenye msingi gani? Imani yako wewe umeiweka kwenye msingi gani? Ondoa huko ulikoweka, weka kwenye msingi imara ambao ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Mungu ameweka jiwe katika Sayuni, msingi ulio imara kwa ajili ya huduma yako. Mungu ameweka jiwe katika Sayuni, msingi ulio imara kwa ajili ya ndoa yako. Anasema heshima hii ni kwa ajili yako mwana wa Mungu. Heshima hii ni kwa ajili yako mtoto wa Mungu. Mbona unaiacha heshima hii? Unaweka imani yako katika msingi fake wa mtume wako, katika msingi fake wa mchungaji wako, katika msingi fake wa dini yako. Chomoka huko, weka, weka, weka katika msingi ulio imara wa Yesu Kristo. Yeye atabaki kuwa msingi imara na imara mpaka mwisho wa dunia hii. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe.
Nenda kasome kwenye Mathayo sura ya 12 mstari wa 42 mpaka wa 44. Mathayo. Nikusomee hapa, ngoja nikusomee hapa. Mathayo sura ile ya 12. Mathayo sura ile ya 12, mstari ule wa 42 mpaka ule wa 44. Biblia inasema namna hii: Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Suleimani. Angalia maneno yanayofuata. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Suleimani, yani Yesu Kristo. Yesu Kristo. Mstari ule wa 40 anasema wa 40 na yes. Maana yake nini? Maana yake walitakiwa hawa watu wajue, waandishi na Mafarisayo hawa. Kwa sababu anawaambia Yesu, watu walitoka sehemu za mbali kuja kuiangalia na kuisikiliza hekima ya Suleiman. Na anawaambia hapa yuko mtu mkubwa kuliko Suleiman. Mbona hamuelewi? Mbona hamuelewi? Mbona hamuelewi? Anawaambia Ninawi walitubu kwa sababu ya mahubiri ya Yona, na hapa yupo mtu mkubwa kuliko Yona. Yupo mtu mkubwa kuliko Yona. Mbona hamuelewi? Manake Yesu alikuwa anataka wamuone yeye kama msingi ulio imara, kama msingi ulio imara. Kwamba kweli leo unadiriki kumwabudu na huyo mtume na nabii, huyo mchungaji, unamwacha Yesu Kristo. Anasema kulikuwa na nani mwenye hekima kuliko Suleiman? Lakini anasema hapa amesimama mtu mkubwa kuliko Suleiman. Maana yake kama watu walimfuata Suleiman, Yesu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama watu walitubu kwa mahubiri tu ya Yona, maneno ya Yesu yanapaswa kukuvunja vunja wewe na kukufanya umwabudu yeye na kugeuka njia zako zote. Hawa Mafarisayo hawa walimwangalia Yesu namna hii wakamkataa. Ndio maana Yesu anasema, Petro anasema hapa, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Bwana Ino ni mjenzi, kaliangalie jiwe, kaliangalie jiwe zuri, kalikataa namna hii. Kumbe hilo jiwe ndio lingemsaidia kuweka kwenye nyumba, kama ndio walivyokuwa hawa Mafarisayo. Wanajua kabisa Yesu alitabiriwa kama Masihi. Wanajua kwamba Yesu uwezo wake, Torati imemtaja yeye. Wanajua hayo yote, wanaongoza ibada wakimtaja Masihi, lakini bado walimkataa. Walimkataa asiwe msingi wao. Wakaweka msingi wa imani yao kuwa ni mapokeo yao. Wakaweka msingi wa imani yao kuwa dini zao, wakamwacha Yesu. Yesu anawaambia jiwe mlilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni, limekuwa jiwe mtakalojikwaa, litakalojikwaa. Kwa sababu gani? Mmekataa kuwa msingi, kuwa kulifanya hilo jiwe liwe msingi. Lakini Mungu anasema katika Sayuni naliweka jiwe liwe msingi ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wao walimkataa, wakafanya mapokeo yao kuwa msingi, kuwa msingi wa imani yao. Lakini leo niko hapa kukuambia nabii yoyote sio jiwe la Mungu na msingi ulio imara. Mtume yoyote sio msingi ulio imara. Mchungaji yoyote sio jiwe na msingi ulio imara wa imani yetu. Lakini Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye jiwe lililojaribiwa la thamani, ni msingi ulio imara katika ndoa yako, ni msingi ulio imara katika huduma yako, ni msingi ulio imara katika maisha yetu. Ndio maana Zaburi ya 125 anasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika, wakaa milele, Wakaa milele. Lakini wanaomtumaini mchungaji wao, likipita tetemeko namna hii wanatikiswa, wanaweza wakamkasirikia hata mchungaji wakakimbia. Kwa nini? Waliweka tumaini kwa mchungaji. Mchungaji hawezi kuwa msingi imara. Wanaweza waliowekwa msingi kwenye dhehebu lao, likitikisika namna hii wanapotea, wanaondoka. Biblia inasema wamtumainiao Bwana. Watoto wangu, tutoe matumaini yetu kwa watu, tutoe matumaini yetu kwenye vitu, tutoe matumaini yetu kwenye madhehebu, tuweke matumaini yetu kwa Bwana Mungu aliye hai, maana yeye hafi, maana yeye unajua hasinzii wala halali. Unajua, anasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hautikisiki, unakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa nini Mungu aliamua kuweka jiwe katika Sayuni kwa ajili yetu? Alitaka tunufaikeje? Lengo lake lilikuwa nini? Pointi ya kwanza, aliweka jiwe katika Sayuni ili kutupa sisi fursa ya kuingia Sayuni au kuingia mbinguni. Aliweka hilo jiwe ili kutupa sisi fursa ya kuingia katika Sayuni. Ngoja nikuonyeshe kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 18 mpaka wa 29. Nisikize kwa makini. Anasema hivi: maana hamkufikiria mlima, yani hamkuufikia mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno ambayo wale walioisikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa. Hata mnyama akigusa huo mlima alipigwa kwa mawe. Na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Angalia hayo maneno mengine. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai. Bali ninyi mmeufikia mlima Sayuni, Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya. Na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu, come on, ni moto ulao. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Anaeleza hapa kwamba wana wa Israeli walipokuwa kwenye mlima Sinai, Sayuni pale, walishindwa kuufikiria ule mlima kwa sababu ulikuwa unatoa moto, ulikuwa unatoa radi, ulikuwa unatoa ngurumo namna hii. Kwa nini? Walishindwa kuufikiria. Lakini anasema sisi, mstari wa 22, sisi tumeweza kuufikiria mlima Sayuni. Kwa nini? Kwa sababu ya jiwe ambalo limewekwa katika Sayuni kuwa msingi imara. Kwa sababu lile jiwe ndio linatupa sisi fursa. Ndio maana amesema kule chini, na Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inenayo mema kuliko Abel. Damu ya Yesu Kristo imetupa neema ya kuingia Sayuni. Yesu kama mjumbe wa agano, kama jiwe lililokaa Sayuni, limetupa neema ya Ingia Sayuni. Glory be to God. Wenzetu walishindwa, hata mnyama alikuwa akikaribia anakufa, lakini sisi tumepata njia ya kuingia. Kwa nini? Kwa sababu ya jiwe lililowekwa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Anasema mstari wa 24, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili, kwa sababu damu ile inayonena mema ndiyo iliyotupa access. Ndio maana anasema naweka katika Sayuni jiwe ili uwe msingi imara. Msingi wetu wa kumkaribia Mungu sio dini yako. Msingi wetu wa kumkaribia Mungu sio mchungaji wako. Msingi wetu wa kumkaribia Mungu sio mtume wako. Msingi wetu wa kumkaribia Mungu sio mtume wako. Ni Yesu Kristo ambaye amewekwa Sayuni kama jiwe. Anasema yeye ndiyo aliyoachilia damu ya agano inayomwambia Mungu, nimefungua njia Sayuni, nimefungua njia Sayuni. Wakati ule walishindwa kuja, walikuwa wanaogopa sauti yako. Oh, sasa kwa neema yangu jiwe lililoko Sayuni limetengeneza njia. Glory be to God. Unamwachaje Yesu? Unaachaje kumpa Yesu heshima? Unaachaje kumtukuza Yesu? Unaachaje kumwadhimisha Yesu, yeye aliyekutengenezea njia na msingi ulio imara katika Sayuni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Musa mwenyewe aliogopa na kutetemeka. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Mwanzo sura ya 28. Tumwangalie baba yetu Israel pale. Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28. Roho Mtakatifu nisaidie. Mwanzo sura ile ya 28, angalia mstari wa 18 mpaka wa 22. Anasema namna hii, anasema hivi: Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe. Sema jiwe. Akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake. Lile jiwe lilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Ikumbuka Yesu Kristo alipakwa mafuta. Akaita jina lile, jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Yakobo alikuwa amelala pale. Ukisoma kule mbele unaona akawa ameona malaika ngazi wanapanda na kushuka. Alipozinduka akasema, he, kumbe mahali hapa ni lango la nini? Lango la mbinguni, nyumba ya Mungu. Kwa hiyo unaona kulikuwa na jiwe, kulikuwa na nyumba ya Mungu, na kulikuwa na ile ndoto aliyoiota. Ndoto aliyoiota. Yakobo ni kama alikuwa hana makao, anazurura zurura, anakimbia kimbia huku na huku, lakini kwa rehema za Mungu akajikuta yuko kwenye nyumba ya Mungu. Anasema hakika mahali hapa ni lango la mbinguni. Akaita Betheli, nyumbani kwa Mungu hapa. Na jiwe likawa ni mfano wa Yesu Kristo kama jiwe kuu la pembeni ambalo ndio aliweka kichwa chake kama msingi wake, a stone of help. Ndio maana wanasema wenzetu mpaka leo Ebeneza, wameweka lile jiwe kwamba mpaka sasa, hata sasa Mungu ametusaidia. A stone of help. Jiwe lilimpa fursa ya kuwepo nyumbani kwa Mungu. Ndio maana akalimwagia mafuta namna hii, akaliweka mahali pale. Kwa nini? Kwa sababu jiwe lilimpa access ya kuwa nyumbani kwa Mungu. Ndio maana Mungu anasema ninaliweka jiwe katika Sayuni. Sayuni ni mji wa Mungu. Huwezi kufika kama hakuna jiwe. Jiwe ndiyo msingi imara litakalokutengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema mimi Ni njia na kweli na uzima. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni jiwe ambalo amelikataa waashi, ndiyo jiwe kula pembeni ambalo liko Sayuni kama msingi ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo mstari wa 23 kwenye kitabu cha Waebrania anasema katika Waebrania, lakini sisi tumeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni. Tumeufikiaje? Tumeufikiaje? Mstari wa 24 anamtaja Yesu kama mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuwepo kwa Yesu kama jiwe katika Sayuni ndiyo kumetupa fursa ya kuwepo nyumbani mwa Mungu. Vinginevyo tusingeweza kuufikiria mlima Sayuni, vinginevyo tusingeweza kuufikiria mji wa Mungu, Yerusalemu mpya wa kule mbinguni, tusingeweza. Heshima hii anasema ni kwa ajili yenu ninyi ambao hamjaokoka. Mbona mnaikataa heshima hii? Ninyi ambao mmeokoka, mbona mnaipuuza heshima hii kwa kuishi maisha machafu machafu? Anasema heshima hii ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili yenu. Heshima hii ni kwa ajili yenu. Kuwepo kwa jiwe katika Sayuni ni kwa ajili ya kutupa heshima ya kuingia katika mji wa Mungu, tupate kupumzika nyumbani mwa Mungu aliye hai. Ndio maana Zaburi ya 122 Daudi anasema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Glory be to God. Manake nyumbani mwa Bwana ndiyo kuna uponyaji wangu, nyumbani mwa Bwana ndiyo kuna tumaini, nyumbani mwa Bwana ndiyo kuna msamaha, nyumbani mwa Bwana ndiyo kuna rehema zake. Wewe hutaki kuja nyumbani mwa Bwana, furaha yako ni kukaa wapi? Inawezekana furaha yako ni kukaa baa, inawezekana furaha yako ni kwenda na wanawake huko gesti, inawezekana furaha yako ni kudhulumu watu. Oh, leo nakupa shauri kama Daudi anasema, nalifurahia waliponihamasisha niende nyumbani mwa Bwana. Maanake nyumbani mwa Bwana ndiyo kuna uponyaji wangu, nyumbani mwa Bwana ndiyo kuna uzima wangu, nyumbani mwa Bwana ndiyo kuna ushindi wangu. Oh, watoto wangu nawaambia, kama sisi tulio ndani namna hii bado tunapambana na vita vikali, walio nje ni zaidi. Usikubali kutoka nyumbani mwa Bwana, usikubali mtu akutoe uende nje. Oh, tubaki nyumbani mwa Bwana. Glory be to God. Maana heshima hii ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuheshimu na wewe muheshimu, usimchukulie poa. Usimchukulie poa. Mtu akijishusha namna hii akakuheshimu, usichukulie poa. Mungu amejishusha akatuheshimu, usichukulie poa. Galagala na kujitupatupa hapo, mwambie Bwana, umeniheshimu. Mimi ni nani? Mimi ni nani umeniheshimu? Mimi ni nani? Usije ukavaa suti namna hiyo na iko kinguo ulichovaa ukajiona wewe ndio basi. Nakwambia hivi, wewe na mimi si kitu mbele za Bwana, si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, kwa nini Mungu ameliweka jiwe Sayuni? Pointi ya pili ni ili tujifunze njia za Bwana na kupita katika mapito yake. Ameweka jiwe katika Sayuni ili tujifunze njia za Bwana na kupita katika mapito yake. Kumbuka nimekwambia makuhani walipoteza hali ya kujua njia za Bwana, wakashindwa kupita katika mapito ya Bwana. Hakuna namna unaweza kupita katika mapito ya Bwana mpaka Bwana mwenyewe amekufundisha njia zake. Ndio maana ukisoma kwenye Isaya sura ya pili, Isaya sura ya pili mstari wa 2 mpaka wa 3, anasema na itakuwa siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo. Oh, naye atatufundisha.
Njia zake, na sisi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni, oh my God, itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Katika Sayuni itatoka sheria, itatoka sheria. Mungu ameweka jiwe katika Sayuni, maana yake kwa ajili ya kutupa sheria ya Bwana, kwa ajili ya kutufundisha njia zake, ili tuweze kupita kwenye mapito yake. Maana makuhani walishapotea, makuhani walikuwa tena hawamchi Mungu. Akaliweka jiwe katika Sayuni ili kuachilia sheria ya Bwana, ili watu waweze kupita kwenye mapito yake. Oh, nyakati tulizo nazo, manabii wanahubiri vitu vya kwao, wanajua wenyewe, wanatabiri mambo yao, wanajua wenyewe, wachungaji wanafanya vitu vyao, wanajua wenyewe. Oh, nakwambia Mungu anamfunua Yesu Kristo kutoka Sayuni ili tuweze kuijua sheria ya Bwana. Tukijua sheria ya Bwana tupite kwenye mapito yake. Glory be to God. Anasema watu watauendea mlima wa Bwana makundi makundi, wakisema twendeni nyumbani mwa Yakobo, na Mungu wetu atatufundisha sheria yake, atatufundisha ili tuweze kupita kwenye mapito yake. Kama hujui sheria ya Bwana, huwezi kupita kwenye mapito ya ndoa yako. Kama hujui sheria ya Bwana, huwezi kupita kwenye mapito ya utumishi. Kama hujui sheria ya Bwana, oh, huwezi kupita kwenye mapito ya Mungu aliye hai. Na kwa sababu hiyo huwezi kumfurahia Mungu aliye hai. Anasema na mataifa yote watamuendea wakisema njooni nyumbani kwa Mungu wa Yakobo. Oh, naye atatufundisha njia zake zote. Glory be to God. Maana katika Sayuni itatoka sheria ya Bwana na neno la Bwana katika Yerusalemu. Wewe unatoa neno la Bwana wapi? Wewe unatoa sheria ya Bwana wapi? Sheria ya Bwana haitoki kwa nabii wako. Sheria ya Bwana haitoki kwa mchungaji wako. Oh, sheria ya Bwana inatoka Sayuni. Usiondoke Sayuni, kaa Sayuni, usikie neno la Bwana, maana neno la Bwana ndio litakaloponya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. Basi tutakwenda katika Yerusalemu, maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Jesus. Katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu, kwa sababu ya jiwe lililo hai. Mahali Yesu hayupo, usitegemee kuiona sheria ya Bwana. Kutokuwepo kwa sheria na neno la Bwana ni ishara kwamba Yesu hayupo hapo mahali. Ndio maana Zaburi ya 19 mstari wa 7 mpaka wa 8 naipenda. Anasema sheria ya Bwana ni kamilifu. Kwa sababu gani? Inaburudisha nafsi. Nataka nikwambie, nafsi yako haiburudishwi na ulevi, nafsi yako haiburudishwi na uzinzi, nafsi yako haiburudishwi na kitu chochote. Nafsi yako nasema itaburudishwa na sheria ya Bwana. Ukiona nafsi yako imekauka kauka, ina simanzi, ujue umepoteza sheria ya Bwana. Anasema sheria ya Bwana inaiburudisha nafsi, inaiburudisha nafsi. Watu wanapokuja nyumbani mwa Bwana, nafsi zao zimeinama, nafsi zao zimefadhaika, wanahitaji kupata burudiko kutoka kwenye sheria ya Bwana na sio kutoka kwenye taratibu za dini yetu. Wanahitaji sheria ya Bwana. Biblia inasema, mstari ule inaendelea, ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Oh, Roho Mtakatifu, mimi ni mjinga, ninaomba ushuhuda wako unitie hekima. Glory be to God. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Moyo wako kama hauna furaha, ujue umepoteza maagizo ya Bwana. Anasema maagizo ya Bwana ni adili kwa sababu yanaufurahisha moyo. Kwa nini moyo wako hauna furaha? Ujue umekosa maagizo ya Bwana kwenye ndoa yako, umepoteza maagizo ya Bwana kwenye utumishi wako. Kama moyo wako umekosa furaha, angalia ni wapi umekorofisha, hujatekeleza maagizo ya Mungu aliye hai. Anaendelea anasema, amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru, huyatia macho nuru. Kama macho yako ya rohoni hayaoni, ujue umepungukiwa na amri ya Bwana. Umepungukiwa na amri ya Bwana, hutekelezi amri ya Bwana. Kwa kadiri unavyotekeleza Amri ya Bwana, ndivyo macho yako ya rohoni yanatiwa nuru. Unaweza kuona dhambi ukakimbia, unaweza kuona mabaya ukakimbia. Adui siku zote lengo lake ni kukutoa Sayuni, ni kukutoa Sayuni. Akikutoa Sayuni, maana yake amekuondoa kwa Yesu, amekutenganisha na mahali pako pa kupata msaada. Usikubali, usikubali. Unapenda niendelee kidogo? Unapenda niendelee kidogo? Zaburi ya 137. Zaburi ya 137. Adui aliwaondoa hawa watu Sayuni, wakapoteza kila kitu. Walipoambiwa sasa wako utumwani, wanaambiwa tuimbieni wimbo wa Bwana. Zaburi ya 137. Wakasema tutaimbaje wimbo wa Bwana nje ya Sayuni? Katika nchi ya ugeni tutaimbaje wimbo wa Bwana? Haiwezekani, kwa sababu katika Sayuni ndiyo kuna sheria ya Bwana, kuna sheria ya Bwana. Nje ya Sayuni hakuna sheria ya Bwana, hakuna baraka ya Bwana, hakuna neno la Bwana la kutuongoza, hakuna furaha. Unajua umekaa namna hii. Nataka nikwambie kazi ya shetani ni kukutoa nje ya Sayuni. Ukiambiwa Bwana asifiwe, mdomo unakuwa mzito, huwezi tena, kwa sababu unayoyafanya huko unajua mwenyewe. Wewe uko nje ya Sayuni, utaimbaje wimbo wa Bwana ukiwa nje ya Sayuni? Utaimbaje wimbo wa Bwana ikiwa uko nje ya Sayuni? Mwambie jirani yako, rudi Sayuni, rudi Sayuni. Nasema hivi, muangalie jirani yako, mwambie rudi Sayuni. Huwezi kuimba wimbo wa Bwana nje ya Sayuni, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Adui akitaka kukushambulia lazima akutoe nje ya Sayuni, kwa sababu anajua ndani ya Sayuni una ulinzi wa Bwana, ndani ya Sayuni una neema. Inawezekana uko kanisani lakini umetoka nje ya Sayuni, unaimba kwaya lakini uko nje ya Sayuni, unahubiri lakini uko nje ya Sayuni. Oh, rejea Sayuni, rejea Sayuni. Unataka kujifunza njia za Bwana kwa ajili ya ndoa yako, kaa Sayuni. Unataka kujifunza njia za Bwana kuhusu utumishi wako, kaa Sayuni. Jiwe limewekwa Sayuni kwa ajili yetu kujifunza njia za Bwana ili tuweze kupita katika mapito yake. Ulikuwa unaomba, sasa uombi tena. Ulikuwa unaimba, sasa uimbi tena. Ulikuwa unahubiri, huhubiri tena. Ulikuwa mtoaji mzuri, wewe uko nje ya Sayuni. Unawezaje kuimba wimbo wa Bwana ukiwa nje ya Sayuni? Oh, ni mwito wangu leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema urejee Sayuni. Glory be to God. Kazi ya Mungu ni kuwarejeza mateka Sayuni. Zaburi ya 126 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema Bwana alipowarejeza mateka Sayuni, oh, tulikuwa kama tunaota ndoto, hatukuamini. Unajua kwamba Bwana anaturejesha Sayuni. Nataka nikwambie leo katika jina la Yesu, hata kama ulikaa nje ya Sayuni miaka mingapi, lakini Bwana anakurejesha ndani ya Sayuni. Kwako itakuwa kama ndoto, lakini oh, ni mpango wa Mungu kwamba usikae nje ya Sayuni. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Pointi yangu ya mwisho. Ya mwisho kutoka ya mwisho ya pili kutoka mwisho. Nimebakiza kama mbili. Ya pili kutoka mwisho. Kwa nini Mungu ameweka jiwe ndani ya Sayuni? Ni pointi ya ngapi hiyo? Ya tatu Ya tatu. Haya. Wewe nifuatilie. Haya mambo yatakusaidia, ni kwa faida yako. Weka akiba hiki chakula, weka akiba kitakusaidia njiani. Pointi ya tatu anasema jiwe lile liwe ameweka kule ili liwe msingi. No, ngoja niweke pointi hii. Jiwe ni alama ya mpaka. Jiwe ni alama ya mpaka. Jiwe ni alama ya mpaka. Kwa hiyo ameliweka kwenye Sayuni ili kuonyesha alama fulani, alama fulani. Jiwe lilitumika kama alama ya mpaka kuonyesha umiliki au uhalali. Si tunajua wote wakipima kiwanja wanaweka nini pale? Wanaweka jiwe kuonyesha kwamba kiwanja hiki ni mali ya fulani, ni miliki ya fulani. Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu ameweka jiwe kuonyesha uhalali wa miliki ya Sayuni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe unapoingia Sayuni unakuwa ni miliki yake halali, unatawaliwa na yeye na si mtu mwingine awaye yote.
Ndio maana mchungaji wako hawezi kukutawala kwa sababu hana mbingu. Nabii wako hatakiwi ya kutawale, hana mbingu ya kukupeleka. Mtume wako hatakiwi ya kutawale, hana mbingu ya kukupeleka. Mwenye haki ya kukutawala ni Mungu peke yake, kwa sababu ndio maana ameweka jiwe katika Sayuni, na wewe ukiwa Sayuni unakuwa mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa kuna watu huwa wana tabia ya kuondoa mawe yanayoonyesha alama ili wajimilikishe maeneo. Ndugu zangu wa Arusha kule unajua sana. Akiona jiwe hili hapa anajua, anasogeza akaingiza kule ili ajimilikishe eneo lako. Anasogeza mpaka namna hii, anasogeza mpaka. Na ndio maana hata leo wewe angalia mafundisho yoyote ya mchungaji wako, mafundisho yoyote ya mtume wako, mafundisho yoyote ya nabii yako ambayo hayana alama ya jiwe, ujue sio halali. Ujue huyo ameondoa jiwe, amesogeza mpaka. Anafundisha mafundisho, anataka yeye akutawale. Mafundisho yoyote yasiyokuwa na alama ya Yesu Kristo, hayo kataa, kwa sababu yanakuingiza kwenye umiliki wa mtu mwingine na sio Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiona Yesu hatajwi kwenye hayo mafundisho au hayo mahubiri, au ukiona Yesu anatajwa lakini anapewa heshima kidogo sana, heshima yote inaenda kwa mchungaji wako, heshima yote inaenda kwa nabii wako, kataa, sema hapana. Mwambie, mbona umesogeza jiwe? Mbona lile jiwe la mpaka hatulioni? Maana Yesu, jiwe lililo Sayuni, ndio mpaka unaonyesha tofauti ya mchungaji wako na Yesu Kristo, tofauti ya nabii wako na Yesu Kristo. Hata mchungaji wako angejiita nabii mkubwa namna gani, hawezi kumfikia Yesu Kristo. Mwambie mchungaji ni sawa, lakini mbona hili jiwe linalotuonyesha mpaka kati yako na Yesu hatulioni? Tunakuona wewe ndio kama Yesu. Huo mpaka uko wapi? Mwambie rudisha jiwe Bwana, rudisha jiwe. Glory be to God. Ukimwona jirani yako ameondoa jiwe mpakani, unachofanya ni nini? Unamwambia rudisha jiwe mpakani. Haleluya. Na leo tusikubali, tukiona wahubiri ambao hawamtaji Yesu au wanamtaja lakini hawampi heshima inayostahili, tuwaambie mamchana peupe pe, rudisheni jiwe kwenye mafundisho yenu. Tunataka kumuona Yesu ambaye ni jiwe kwenye mafundisho yenu, ili tuone mpaka kati yenu na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima uwepo mpaka unaoonyesha tofauti ya watumishi na Mungu aliye hai. Leo hii watu hawatofautishi. Wakimuona mchungaji utafikiri wamemuona Mungu. Come on, toa hilo jiwe, weka pembeni. Wakimuona nabii utafikiri wamemuona Mungu. Hilo ni jiwe feki, toa weka pembeni. Wakimuona mtume kama wamemuona Mungu, hilo ni jiwe feki, weka pembeni. Liko jiwe lenyewe original, linaitwa Yesu Kristo. Likisimamishwa namna hii, utamuona mchungaji wako kama mwanadamu na utamuona Mungu amesimama kama Mungu. Utamuona mtume kama mwanadamu na utamuona Yesu kama Mungu aliye hai. Utamuona nabii kama mwanadamu na utamuona Yesu amesimama. Oh, watoto wangu, tafuta jiwe kwenye kila mafundisho. Kama haulioni hilo jiwe la Mungu, kataa hayo mafundisho, kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize bila kuogopa, mbona umeondoa jiwe? Mbona umeliondoa jiwe? Halionyeshi mpaka. Yesu ndio alama ya mpaka kututofautishia wewe mtumishi na yeye. Unapomuondoa Yesu, lengo lako ni nini? Oh, mchungaji wetu rudisha jiwe. Oh, nabii wetu rudisha jiwe. Oh, mtume rudisha jiwe. Tunahitaji kumuona Yesu kwenye mafundisho yako. Tunahitaji kumuona Yesu kwenye kanisa lako. Hatuhitaji kuona mapokeo, hatuhitaji kuona mipango, tunahitaji kumuona Yesu. Yeye ni jiwe kuu la pembeni. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umeondoa jiwe, maana yake wewe unataka utumiliki na hatuko tayari. Sisi ni miliki ya Mungu aliye hai, sio miliki ya mtu. Ni miliki ya Mungu aliye hai. Hatumilikiwi na nabii, hatumilikiwi na mchungaji, hatumilikiwi na mtume, hatumilikiwi na dhehebu. Sisi tunamilikiwa na Mungu aliye hai. Ndio maana anasema ameweka jiwe katika Sayuni ili kuthibitisha umiliki wake, kwamba sisi ni miliki yake. Glory be to God. Glory be to God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nirudi kwenye pointi yangu ya mwisho sasa. Jiwe limewekwa ili liwe msingi wa imani na maisha yetu. Na kwenda kumaliza hapo sasa. Isaya anasema ile Isaya 28:16, naweka jiwe liwe msingi imara katika Sayuni. Msingi maana yake ni mahali ambapo jengo linakaa. Ukubwa na uimara wa jengo unategemea msingi. Nilikwambia pale, misingi ikiharibika, Zaburi 13 mstari wa 5, wenye haki watafanya nini? Maana yake chochote ambacho mwenye haki anaweza kufanya inategemea msingi. Chochote ambacho mwenye haki anategemea kufanya, anaweza kufanya inategemea msingi. Ndio maana nimekwambia imani yako na maisha yako umeweka wapi? Kwa mchungaji wako, kwa nabii wako, kwa mtume wako, kwenye dhehebu lako. Mungu ameweka jiwe katika Sayuni liwe msingi imara. Heshima hiyo ndugu zangu ni kwa ajili yetu. Kuweka jiwe Sayuni ni kutuwekea msingi ili chochote tunachokijenga, iwe imani, iwe maisha, iwe ndoa, lazima iwe juu ya jiwe, na hilo jiwe ni Yesu Kristo, ni jiwe lililo hai, ni jiwe lililo hai. Mungu hajamuweka mtu awaye yoyote kuwa msingi wa imani yako. Hapana. Mungu hajamtuma mchungaji yoyote, hajamtuma nabii yoyote awe msingi wa imani yako. Hapana. Mungu amemtuma Yesu Kristo kama jiwe akaliweka Sayuni, ndio liwe msingi. Unataka kujenga ndoa yako, jenga juu ya jiwe linaloitwa Yesu Kristo. Unataka kujenga imani, jenga juu ya jiwe linaloitwa Yesu Kristo, ndio msingi ulio imara. Mungu hajamweka mtu yoyote kamwe kuwa msingi wa imani yetu. Ndio maana nimekusomea kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 mpaka wa 22 kwamba sisi katika imani tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Maana yake nini? Maana yake mafundisho ya mitume na manabii yote ambayo hayako katika muunganiko na Yesu Kristo, huo ni msingi feki, ni msingi ambao sio imara. Fundisho la nabii yoyote, fundisho la mtume yoyote, msingi wake lazima uwe Kristo Yesu. Hujamuona Kristo, kimbia. Nyumba. Ndio maana nakwambia pale kwamba nyumba ikijengwa kwenye mwamba, ikija dhoruba, mafuriko, nini ikipiga, inabaki kuwa imara. Yesu anapaswa kuwa jiwe kuu la pembeni katika ndoa yako, katika imani yako, katika kila kitu chako. Mungu ameweka jiwe katika Sayuni ili liwe msingi na tujenge juu yake. Ukiweka imani yako juu ya vitu, juu ya mambo, hautakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu, tuko pamoja. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tumeelewana. Tumeelewana kwamba msingi ulio imara ni nini? Yesu, ambaye ndiyo jiwe lililowekwa wapi? Lililowekwa Sayuni. Simama kwa miguu yako mchana huu leo. Nataka umwambie Yesu, oh, naondoa imani yangu niliyoweka kwa mchungaji wangu, naondoa imani niliyoweka kwa nabii wangu, naondoa imani niliyoweka kwa mtume wangu, maana nimetambua kwamba uliweka jiwe katika Sayuni kuwa msingi imara wa ndoa yangu, uliweka jiwe katika Sayuni kuwa msingi imara wa imani yangu. Leo nimeelewa Yesu, ninatubu kwa sababu niliweka msingi wangu kwa watu, niliweka msingi wangu kwenye vitu, lakini leo nimejua, oh Yesu, unisamehe, unisamehe Bwana, ninaweka imani yangu kwako, ninaweka tumaini langu kwako, kama mlima Sayuni nisiweze kutikisika na kuondoshwa katika jina la Yesu Kristo. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kufungua kinywa changu na kumwambia Bwana nisaidie, na kumwambia Bwana nipiganie. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Wachungaji wanataka kumiliki imani yako, mitume wanataka kumiliki imani yako, lakini kataa, kataa. Anayepaswa kumiliki maisha yako ni Yesu Kristo peke yake, ambaye Mungu ndiyo amemweka Sayuni kama jiwe lililojaribiwa, jiwe la thamani lililowekwa kuwa msingi kwa ajili yetu. Nahitaji kumuona mtu mnyenyekevu aliyeelewa mahubiri haya mchana wa leo, anayeweza Nyanyua mikono yake namna hii na kumwabudu Mungu aliye hai. Nahitaji kumwona mtu ambaye anaingia rohoni na kumwambia, oh Bwana, nilichelewa wapi kusikia neno kama hili? Nahitaji kumwona mtu aliyevunjika rohoni mwake, anayeweza kwenda mbele za Bwana na kumlilia na kumwambia, Bwana nipiganie.